Acha tuombe. Mungu, tuko mbele zako, tutarajia ufahamu wako, hekima yako kwa ajili ya somo hili. Wewe ambao umeona vyema somo hili lije kwa watoto wako, Baba, ipatie nafasi ili kwamba ipenyeze katika mioyo ya watoto wako, ipatie nafasi ili kwamba watoto wako waelewe lengo ambalo unatarajia katika somo hili. Wewe ni mwema, unatosha. Kristo, acha uka take over mahali hapa. Tunakataa yote baya, tunakataa kila baya, kila hewa yote ambayo inafanya wana wako kutokusikia neno la Mungu, na iamurishe kashindwe kwa jina la Yesu. Kila mioyo migumu kwa sahihi, Baba, naifanye iwe nyepesi, ili kwamba neno likatulie ndani ya moyo hii, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna wimbo huwa waimbaji wanaimba, ufalme wa Mungu unatawala milele. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tuambie tuko kwa somo gani? Kama kuna mic, naomba tu mtu akuwe na mic, kwa sababu kuna swali nauliza mkutano. Katika mafundisho naruhusiwa ya kwamba tuulize maswali. Tuko katika somo gani? Wacha tuchukue randomly. Sijui jina gani nanikujia kwa kichwa. Mpaka msichana ndio nimuulize, kwa sababu ataanza kuogopa. Hebu mtu mmoja achukue mic, alipelekea hata tuko katika somo gani? Yana toa protocol ya wako kanisani. Protocol yote wameenda kwa prison onko. Mic iende kwa huyu kijana msichana ambaye amebatizwa juzi juzi, anaitwa ushajificha ni wewe, anaitwa Elise. Atuambie, hebu peleka ni huku, atuambie tu katika somo gani. Unajua ulikuwa unajificha, sasa ni wewe. Mupatie mic, si kwa ubaya. Tuambie tunajifunza somo gani. Ikitoka hapo naenda kwa kijana mwanaume na tunamalizia hapo. Tuambie tunajifunza somo gani? Utirishe tu. Hii ni swali tunafungua, majibu yote kwa mbele yako. Tunajifunza somo gani? Anataka lia. Amen. Nani nimwambia? Ambia jirani yako the power of God. Na muulize jirani yako, ukisikia uweza wa Mungu, wewe unaelewa nini? Mimi sijaona mnaulizana jamii. Ukisikia uweza wa Mungu, wewe unaelewa nini? La puissance de Dieu. Haleluya. Ikiwa ya kwamba ili somo litamalizika na wewe bado unaogopa wachawi, unaogopa mabaya, yani ili somo haujajifunza vyema. Bwana Yesu asifiwe. So leo ni muda upo kabisa, lazima tutoke mapema, muda upo. Kuna wengine tukitoka mapema wanakasirika, tunatoka mapema leo. Yeah. Kuna kitu ambacho tunataka kujifunza siku ya leo inaitwa spiritual warfare. Vita vya kiroho. Uweza wa Mungu, tunashuka hapo vita vya kiroho. Ningehubiri kwa Kiingereza, lakini nataka niongee Kiswahili kila mtu aelewe vizuri. Kila mtu aelewe vizuri. Naenda tu pole pole. Nishakuwa mwalimu na kila mtu ataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kama sauti itakuwa juu unishushe, sitapanda. Amen. Vita vya kiroho. Nitauliza kanisa wajitayarisha maana yake nini vita vya kiroho. So mara nyingi tunasema huwa naonanga hata kwa TV, kwa social media, unaona mchungaji anaambia ukuje na panga tukate shetani. Unaona watu wanaanza kaka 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 kaka. Unasikia watu wanaanza kucheka wanasema ah, ya ni hatari.
Wengine kulikuanga ingine wanajiita spiritual warriors, combatant spiritual, watu kutoka Kongo, eh? Unapiga shetani boxing, unampiga vipa. My God. Okay, ni mzuri kama ndio imani yako nakwambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So naweza kusema ya kwamba kudharau mambo ya kiroho ama kutojua mambo ya kiroho inafanya kanisa tunaangamia ama tusifikie lengo. Nikiongea kanisa ni wewe na mimi tuko hapa. Ikiwa kwamba hatujui jinsi mambo ya kiroho inaenda, tunajipata tumeumia katika dunia hii ama hatufiki lengo fulani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi udharau mambo ya kiroho. Amen. Watu wengi udharau mambo ya kiroho. Lakini nakuja nikuambia kwamba katika dunia hii ambayo tunaishi kuna aina mbili ya watu, na hawa watu kila mtu anatafuta power, anatafuta jinsi gani atamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaenda upande wa giza na kuna watu sisi ambao tunaenda upande wa nuru. Lakini sisi ambao tuko upande wa nuru huwa hatuelewi jinsi gani nuru inatumika. Nilikuwa hapa tu nikasikia sauti inaniambia kwamba siku moja tujifunze tu spiritual realm. Tuoneshane ulimwengu wa giza unausikianga huko wapi na ulimwengu wa nuru ni aje, ili kwamba tuishi life nyingine ambayo tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Watu wa ulimwengu wa giza wamekuwa na ujuzi na ufahamu mwingi kutuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikasikia siku moja waimbaji wananiuliza, mbona waimbaji wa Nigeria wanakuanga na mvuto na power? Acha niseme hivi, tukielewa jinsi gani roho hutumika, madhabahu, tukielewa jinsi gani roho hutumika, kuna siku tutaimba, hatutakwambia ucheze, wewe mwenyewe utajipata umecheza, kwa sababu kuna nguvu moja imekuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikihubiri sitakwambia upige makofi, lakini kuna nguvu moja itakusurutisha upige makofi, kwa maana utaona unasema hii ni supernatural force, yaani ni nguvu ambayo wao hawaelewi imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona uimbaji wa ulimwengu wa giza, hawa jamaa wanaendanga kwa madhabahu, wananena, wanatafuta mvuto. Amen. Nina bosi wangu ambaye ni Mkenya, anapendanga Lingala na sikiangi Lingala ni nini? No, mara nyingi anapenda mimi mwenyewe Lingala, yaani maneno 20 na logota 0.8. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anajua Lingala ndugu zangu. Okay. Yaani kwa hiyo wimbo kuna mvuto. Unasikia hata akidrive gari ni hapo kwa nyimbo. Yaani maana ana post Heritier inatoka Heritier wa tata ama wa nini? Anapendanga Ferre Gola sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anatingizika hata maana. Kwa hiyo wimbo kuna mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unashangaa hata watu, hata wahubiri wengine wanachezanga hizi nyimbo. Yaani ulimwengu wa giza umewashinda nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Napokuwa wakati nilikuwa nasoma primary, mimi nilikuanga Kongo napendanga Kiingereza sana. Yaani maana Mungu ameonanga ni najua tu Kiingereza. Nilikuwa Kongo niko na rap music za Marekani, Tesuelema. Yaani naenda tu naandika, naanza rap, naanza rap, mtoto mdogo. Hata ukiniuliza maana sijui ni nini. Yaani hiyo muziki ilikuwa na mvuto ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ukiona mtu jinsi alivyo, ni kumaanisha ya kwamba hiyo mvuto imemwingia, hatutadanganyana. Kwa maana ulimwengu wa roho yaani unajionyesha katika ulimwengu wa sasa ambao tunapita. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana unaona hata mambo ya siasa. Hebu imagine ujala kitu. Ninashangaa, unajua mimi nashangaanga sana, jiulizanga kwani uchumi wa Afrika unakuanga aje? Nasikia ati Kongo tu tunataka pita Kenya na Ethiopia, tutakuwa namba, sasa tuko namba 5 kwa economy. Gani hiyo? Nika comment tu kwa social media nikasema sasa hii ni nonsense. Mtu mmoja akasema uko Rwanda. Akaambia you are a Rwandese because uko jealous na nikamwambia kwanza hujaona China. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi wa Afrika unakuanga napanda, lakini maisha ya wananchi haibadiliki. Kenya hii uchumi umepanda. Nimekuwa tu kwa TV nasikia Turkana ambapo nimesikia machozi natoka. Turkana mahali ambapo tunaishi asilimia maskini ni 82, 82% ya umaskini. Nika Google Turkana watu ambao wanaishi ni takriban milioni 1 na senti. Milioni tunaishi Turkana County. Sasa tutoe wa maskini ni 820,000. Oh my God. Nikasikia na kuanga na ndugu zangu Turkana wangekuwa hapo naambianga nyinyi hamuna moyo kusaidia ndugu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Kongo kuko vita, sijawahi ona umaskini wa hivyo. Amen. Kuna mahali panaitwa Fizi. Acha niambie wale wanafika Fizi. Watu ya Fizi muko? Shara watu ya Fizi. Kuna mahali kitambo mahali ambapo panaitwa Fizi. Naona watu wa Fizi wanafurahi. Unaendanga tu hata hujui ni wapi. Ukikutana watu wako unakula na unaingia unakula, wataki kuuliza na wanakupatia mikeke unaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Afrika tujue kuishi na wenzetu. Amen. Na kwanza tuko na bahati. Ingawaje mbali na maskini, lakini wanakuacha hapo. Nishajua mahali wanapeleka marefugee. Badala refugee wapokee watu wa Mungiri ndio wakaanza pokea refugee anakosa. Yaani kile kitu ambacho kinakutarajia wewe watu wengine wanachukua. Niko naenda, sitatoka mimi sio masomo narudi, niko nataka kuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie kitu ambacho kitakusaidia. Ukielewa mambo ambayo mimi huongea mahali hapa, maisha yako hayatabaki jinsi ilivyo, na wewe hautajiona chini jinsi ulivyo. Kama unategemeaga serikali itakusaidia siku moja, hauna bahati, ni wezi. Nani alipataka pesa ya nyota hapa kambini? Pesa ya nyota iliingianga, waliiba. Ya marefugee imeenda. Hiyo ndio hali ya Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Ukitarajia serikali kusaidie, hakuna mahali ambapo utakwenda. Mimi nakuja kuonesha ya kwamba ujitambue. Hatuji kanisani kwa sababu hakuna shughuli ya kufanya. Hatuji kanisani ati sisi wa maskini. Tunakuja kanisani kuabudu Mungu ambaye anamiliki ufalme wa roho na dunia yote. Ikiwa ya kwamba Mungu anamiliki ufalme wa roho, ni kwamba hata mimi naweza miliki dunia. Haleluya. Naweza miliki hardware. Naweza miliki hoteli, kwa sababu Mungu wangu anaweza yote. Na huyu Mungu ametupatia akili. Sema amen. Ninataka kisha miaka 5 hapo usiwe jinsi ulivyo. Achana na hiyo mambo. Halo. Unajua tulikujanga hapa vibaya. Unakuja unatarajia utaenda mahali unakaa tu. Wenzako wanaendelea, wewe tu huku. Hayo mambo achana na hayo. We have to conquer in the spiritual realm. Lazima tushinde katika ulimwengu wa roho. Tunaendelea. Tuko pamoja. Kuna watu wanasema huyu jamaa ananena nini? Na tupasi tatu tutasoma. Nikuoneshe kama mambo ya ulimwengu wa roho ni kweli. Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Kuna watu watasema unaye. Hebu twende. Nataka somaji wawili. Fungua Ayubu 1:6.
Mwingine afungue inaitwaje Revelation 21:10. The book of Job, kitabu cha Ayubu 1:6. Hapa nataka kuonyesha kama ufalme wa roho ni kweli. Na mwingine afungue Luke 22:31 32. Wasomaji ni wangapi hapa? Yes, Papa Delphin, utafungua kitabu cha Ufunuo 21:10. Mwinjilisti Ayubu 1:6, Biblia inasemaje?
Tunasimama kusoma maandiko kitabu cha Ayubu 1:6.
Aha. Yes. Yes.
Uko na Biblia yako, fungua kitabu cha Ayubu 1:6. Tunasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana.
Aha. Yes. Aha.
Shetani naye akaenda kati yao.
Aha.
7.
Hapo ni sawa.
Amen.
Yeah. Unajua katika hii dunia tunaweza kati. Usiwe mtu akubali kila kitu. Lazima ujiulize maswali. Unasoma kitu unajiuliza kitu inamaanisha nini? Uelewe. Sio kubali kubali tu. Amen. Napenda kijana wangu leo sometime anasema maswali na challenge. Ubarikiwe sana. Ujiulize maswali. Usibebwe vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ujiulize maswali utabebwa ndugu yangu. Biblia inasema hivi, ilikuwa siku moja ambao au wana wa Mungu walikwenda kujihudhuria mbele za Bwana. Kitabu cha Kiingereza inasema au watu walienda mbele za Mungu. Biblia inasema wana wa Mungu. Utafiti inasema kwamba au wana wa Mungu ni malaika. Tuko pamoja? Walienda mbele za Bwana. Biblia inasema shetani na yeye alikuwa pamoja na wao. Sasa swali nauliza ya kwanza, hao watu walienda mbele za Mungu ilikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi uamini ya kwamba Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Mbinguni. Mbinguni ni ulimwengu ambao hauonekani. Lakini Biblia inasema hao malaika walienda mbele za Mungu. Huyu shetani na yeye akaambatana na wao. Inamaanisha kwamba shetani naye anakuanga na access ya kule ya kucommunicate. Uongo kweli? Fuatana hii basi. Ni uongo ni kweli? Biblia inatuambia shetani ni accuser wetu, ni mshtaki. Ni kumaanisha kwamba mimi jinsi nahubiri hapa, nikitenda makosa huwa anapeleka report, kwa maana ana uwezo juu ya wapakaliwa mafuta wa Mungu. Amen. Ana meza Bwana anasema, unaona mtumishi Boni amefanya hivi. Mungu akupatia ruhusa, anachapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba katika ulimwengu wa roho, ulimwengu ambao usioonekana, shetani anaambatana na malaika. Au malaika wakijieleza mbele za Mungu. Inamaanisha kwamba kuna ulimwengu usioonekana, na huyu ulimwengu unamilikiwa na Mungu, na shetani naye anamiliki pia sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema Mungu wetu ufalme wake ni ufalme wa nuru, ufalme ambao unatenda mambo mazuri. Shetani na ufalme wake ni ufalme wa giza, ufalme ambao unatenda mambo mabaya. Ukiangalia hapa, akiambatana na wao kwa uzuri, aliambatana na wao ili ya kwamba aende shtaki mtu. Siko huko. Hebu tusome Revelation 21:10. Nasemaje?
Ufunuo sura 21 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu.
Yes. Aha. Aha. Yes. Amen. Amen.
Ni hapo.
Hapo tu, tuishie tu hapo. Yohana anasema akachukuliwa katika roho. Haikukuwa hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaonyeshwa mji mpya ambao ni Yerusalemu. Siko huko. Nataka tuongelee kuchukuliwa katika roho. Kuna wale wanachukuliwa katika roho. Wangapi washachukuliwa katika roho? Ila hakuna washachukuliwa katika roho. Ndio maana somo iko ya maana na wangapi washachukuliwa katika roho? My God. Kuna wenye wanachukuliwa katika roho, unaonyeshwa maisha yako jinsi itakuwa.
Na ija happen, unaonyeshwa kwamba after miaka 5 utakuwa hapa, after hivi utakuwa hapa, utakuwa na hawa watu ukiambatana na wao, lifestyle yao inakuwa tofauti na wengine, hawakompete na wengine kwa sababu tayari wamesoma maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba Yohana akapelekwa katika roho. Sasa alipelekwa na gari, alipelekwa na nini? Amepeleka na ndege, hata ukue juu, sio kupeleka katika roho. Ni ulimwengu ambayo usioonekana, unapelekwa hapo, unaoneshwa mambo ambayo yatakuja ama siri nzito jinsi iko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wengine watasema ma prophet ndio unaonanga hivyo, hakuna hata wewe unaweza ona. Bwana Yesu asifiwe. So tunaenda vita vya kiroho maana yake nini? Tunasema oh, niko na vita nyingi. Tuulize, tutaona sasa. Niko na vita nyingi siku hizi. Tupatie mic mama gani? Mama ambaye aishapigana vita vya kiroho atuambie. Mama gani? Tuna haraka. Kwani kuna mama aishapigana vita vya kiroho? Ngoja angalia kwa mama aishapigana vita vya kiroho. Nani huyo? Mbona hamjitokezi? Nimesema mama, wa mama, wa mama, wa mama. Mike, chukua mic upelekee mama yupi yule, mama yupi? Mama Judith, utuambie mahana, what do you understand by spiritual warfare? Vita vya kiroho unavielewa ni nini? Jinsi tu wewe according na understanding yako. Trezor kupeleka kwa mkutano. Kijana jua watu, peleka kwa mkutano. Mama atakusimamisha ndio yule. Yes. Mama yetu unaelewaje vita vya kiroho? Napiganishwa sana, napiganishwa sana. Mtuambie sasa hapo. Uweza wa Mungu. Karibu mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi sielewi.
Haujaelewa, asante sana. Tupigie mama makofi. Ni kumaanisha mama yetu hajapiganishwanga kiroho. Nani mwingine? Nani apenda nimuulize tafadhali? Msije tuambie sasa tunapiganishwa kiroho hapa na mtuambie maana yake. Nani? Hakuna mama? Yes, peleka kwa Sister Irene huko nyuma atueleze. Tuko tunajifunza pole pole tu itaeleweka. Vita vya kiroho wewe unaelewa kulingana na wewe.
Vita ya kiroho ni vita spiritual.
Yeah.
Ni unapiganishwa katika kiroho na inakuja inavaa mwili.
Asante sana. Barikiwe sana. Yaani watu hawajapiganisha kiroho. My God. Kama waloi mambo, ulimwengu wako nje ni ulimwengu mbaya, lazima ufunguliwe macho. Ni kwamba usiharibiwe maisha. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Vita vya kiroho ni mapambano kinyume na nguvu ya kiroho. Unanielewa? Tunapambana contre force spirituelle. Kuna nguvu ambayo wewe hauoni. Hii nguvu iko na kupiganisha vita. Inaweza kupiganisha vita yako ya kikazi, ya kifinance, yote yale yanakupiganisha. Na kama wewe hautaelewa, utabaki tu maisha ya kawaida. Sisi kanisa tunaona ni kawaida, lakini wenzetu huko nje wako wanatafuta hizo nguvu upande wao. Haleluya. Unaona mtu anasema mimi nataka nikuwe na nguvu ya influence. Una influence chenye mimi ndasema kila mtu anihige. Nakumbuka wale tulikuwa Eastern part of Congo, sijui Burundi, sijui nini. Wakati movies za Kanumba zinaanza, nimeona kuna maboma wanachana kwa sababu ya movie ya Kanumba. Ukijana kianza ongea, mama anasahau ya kwamba amepiga kitu kwa jiko. Na hicho kitu kikiungua, mume wake anakosa hekima, anamwingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juu ya mvuto ya Bongo Movie Industry, watu wengi wakaanza penda waelekee. Mimi na kuna watu wengi ndugu zangu walielekea Tanzania juu tu ya uko na mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mvuto Ya Marekani. Uliona sijui mwanamuziki gani amevaa hivyo na wewe unakuja tia style. Acha niwaambie, wala wanamuziki wanavaanga vizuri. Wakivaa hivyo wanakuwa kazini. Lakini wengi wao wanavaanga vizuri. Wewe sasa ndio unakia tuoneshe pesa ngapi unaingizanga. Huyo jamaa akifanya style ni milioni 2 ameingiza kwa account. Sasa wewe na style yako kwa mimba, kwa pori, jua kali, hata mafuta kamati vizuri, unatuonesha nini? Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu abariki watu. Uone si maisha inakuwa. Mungu abariki watu, maisha gisi inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha tuendelee. Tumesema vita vya kiroho ni mapambano kinyume na nguvu za roho. Tusome Waefeso 6:12a. Hata usisome, utajisomea kwa wakati wako. Nasema hivi: kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Hapo tu. Kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Hapa Paulo akieleza kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso lilikuwa ni watu ambao wameokoka. Ni kama sote jinsi tuko hapa tumeamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Paulo anakuja anawaambia kwamba nyinyi kushindana kwenu si kwa damu na nyama. Vita vya kanisa haikuwangi physical. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ati kundi fulani huko nje itatusi Ebeneza, sisi tunaunda vikosi tunaanza vita. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hatuko kwa hiyo sampuli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si ati uko kanisani mwenzie amekukosea unaenda unampiga. Mimi nasemanga tu unapigana hapa, sina ngine story. Kama wewe ni mwimbaji tu, kaa nje. Moyo wako bado haujakuwa sawa. Haleluya. Ati unapigana kwa sababu alikusema. Unapigana kwa sababu amekusema vitu haviko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Subiri wakora wakuje nyumbani kwenu uwapige hizo nguvu kama uko nazo. Hata siku hizi niko hapa mazoezi. Unajua kuna juzi usiku jana moja alitandika hapa kumguu usiku. Nikarudi nitafute silaha na mimi nikampata meme. Sasa niko hapa mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiona tunaishi miaka yote hapa na tuyaumia. Unajua kuna kabila zingine hata waeleweshe hawezi elewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kushindana maana yake nini? Kwa Kigiriki kushindana inasema ni vita moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Vita moja kwa moja. Biblia ikisema kushindana kwetu inatuambia vita vyetu moja kwa moja haviko vya dunia hii. Kama kanisa la Mungu tunapigana katika ulimwengu tusiouona moja kwa moja. Hakuna siku utapigwanishwa vita na mtu usiyeujua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama tuko pamoja, fanya hivi. Niko na watu na wajua ya kwamba ambaye anawatesa ni baba yao, lakini nikiona wale watoto wanataka kufunguliwa na wanapenda baba, sitawaambia ati baba ndio amewapenda kwa sababu nisilete shida kwa familia. Haleluya. Dada mmoja akaniambia nikitumanga pesa kwa baba yangu project yangu yote inakufa. Mwingine akaniambianga nilikuwa na mradi wa kwenda Kinshasa, lakini nimeshirikisha baba yangu kwenda Kinshasa kukutanisha lile ambalo nimeendea Kinshasa nimefariki. Nikamwambia usiachane kuongea na baba yako basi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ukiwatumia tu pesa kwa simu yao inakuwa ni chanzo ya wewe kufilisika kiuchumi. Tunajuana watu wa Kongo eh? Usitike. Ndio watu waolewa Hawatumiagi kila mtu pesa. Ni vizuri. Kuna mtu kumtumia tu pesa aone tu jina lako linakuja na kaa anafunga. Unaanza teseka mahali ulipo. Bongo kweli. Nyamaza tu, unajua vizuri. Sijui kwa Kenya kama inakuanga hivyo, unaongea huko kwetu out of experience. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Yaani vita vyetu tunapambana moja kwa moja. Na mtu ambaye anapigana na wewe ni mtu ambaye anajulikana. Ikiwa ya kwamba haujamjua lakini anakuanga, hakuna vita ambayo anakuanga na mtu mmoja. Haleluya. Uweza wa Mungu katika vita vya kiroho. Biblia yangu inaniambia hivi, wacha niwache kwanza. Unajua katika dunia kuna watu sampuli tofauti. Afrika hii yetu watoto walikuwa wanazaliwa wanawapanga majina kulingana na event imetokea ama kitu ambacho imetokea. Akizaa mtoto wakati wa mateso anampanga mateso, vita. Yaani mtoto amezaliwa kwa vita, wanampanga vita, atakuwa tunapenda vita. Bwana Yesu asifiwe. Na ilifika kiwango wakati mmoja hivi mateso yanapita. Nilikuwa na kazi yangu ambaye amepokea Kristo mbele yetu, ikabidi aende tafuta maana ya jina. Unaona jina na kwa wazazi mwa makini na majina. Wametufunza jana hapa. Sisi tunaitwanga Itembia, sio Itembia, Itembia. Ukienda Itembia na kwa maana nyingine Itembia. Yaani wote walikuwa na hii jina, walikuwa tunajipata usome usisome unateseka. Ikabidi jamaa ile tafuta maana. Maana kwa siri. Akapata maana inamaanisha kujituma, courage. Ni ambaye mzuri. Boni, unajua maana yako Boni inamaanisha prairie, kitu kizuri. Sasa utajua kama Boni ambaye anaongea hapa anakuwa mtu mzuri au watu mzuri, wewe utajijazia. Jina inakuanga na impact kwa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina ndio maana napenda hapa Delphin. Apendaje jina Matabaro, si ndio? Mzee jina yake kama ati Matabaro, amekatalanga jina Matabaro. Ni jina ya ukatakataa. Maana yake ni Matabaro. Sikia mtu wa vita Matabaro. Mkombozi Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kwa majina mengine kukataa jameni. Amen. Yes. Tunaona katika Biblia kuna kundi ya watu walijuanga ya kwamba mfalme amezaliwa kupitia nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ni wasomi katika ulimwengu huu, wamesoma kupitia vitu fulani fulani, wanaweza jua maisha yako. Biblia inaniambia kuna watu wanaitwa Wamajusi, wametoka mbali. Biblia inasema wametoka Persia ama Babylon. Wameona nyota wakatambua ya kwamba hii nyota kuna mfalme wa Israeli amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna kuanga maalama ambayo inaonesha maana ya kitu fulani. Ndio maana kuna watoto wakizaliwanga, mzazi anapatanga vita ingine ajui imetoka wapi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho imeonekana ya kwamba huyu mtoto atakuwa rais. Sasa kuna watu wanasimama wanasema tusifanye huyu mtoto akuwe rais. Ndio naona umezaa, vita inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi mnaniona hapa, hii sehemu yangu ya tumbo naona kwa mistari mistari, sikuwa najua nini. Nikaenda uliza, wakaambia tuko mtoto ulikuwa na ugonjwa sana rate, hata sijui ni ugonjwa gani. Wamama wa Kongo mnajua rate, sijui hata rate. Bwana Yesu asifiwe. Nilipigwaga vita, watu hawakuwa wanataka mimi nikuwe, lakini nilikuwa kichwa ngumu, nikakuwa tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wengine ni vichwa ngumu. Leo tutapanda katika ulimwengu wa roho, tunaachilia uweza wa Mungu ili kwamba utake over katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Ndio maana unaonanga watu, mtu alisoma lakini maisha anaishi haimstahili. Mwingine kabla hajapata kazi alikuwa mwema, lakini kupata kazi na pesa nzuri inamfanya anajua wanawake wote wazuri wa ulimwengu.
Ndio unamwona na posta ameenda Dubai, ndio anaenda Singapore, sijui ameenda Malaysia, sijui ameenda Australia.
Yaani kuna madhabahu ambayo inamfinya huyu mtu akuwe kiwelewele, asitembee kwa hali ambayo inafaa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kongo tulikuwa tunaona watu wengi wanafanya kazi kwa NGO. Kazi ikiisha hivyo unashangaa. NGO inapata pesa mingi Kongo. Kazi ikiisha hivi. Sasa jamaa alikuwa ilikuwa ni yani.
Yaani pesa,
Unajua pesa na pesa inakuanga na nguvu, unajuanga hivyo? Hallelujah. Ukiona mtu anajishiraga, anatia mabega kwa 10,000, huyo mtu akipata 100,000 hamtakuwa na yeye. Uongo kweli? Kuna mwingine alikuwa na 300,000 anapiga kelele, yeye njoo, yeye mtoshi.
Haleluya! Kama kanisa tuwe na udhibiti wa pesa. Matajiri ambao katika ulimwengu, kitu cha kwanza ni kudhibiti pesa. Kama uko na 1 million, watu wasitambue kama uko na 1 million. Dhibiti. Ukidhibiti 1 million utaenda kwa 10 million.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unashinda kudhibiti 5,000, utaweza kudhibiti 100,000?
Ni vya kiroho. Pesa sio ya kiroho ndugu yangu. Amen.
Ndio maana tutaomba Mungu atukutanishe na watu, haitawezekana.
Ulikuwa nalia unaomba Mungu anapatia kazi 7,000, unaweza dharau kazi. Sasa unataka kazi ngapi? Unataka kazi gani sasa wewe? Si ulikuwa unaomba kazi unashindwa.
Badala ujipange vyema, au sijui kama wewe ni nani.
Nishaenda mbele, acha nirudie tena. Nitafika hapo. Tunapatana vita vya kiroho.
Ni vita ambayo unapambana na nguvu ambayo wewe hauelewi katika ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipengele kadhaa tunatakiwa tujue ili tupigane vizuri katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Inatuaffect sisi wote, lazima utambue. Kuna kitu inaitwa kuelewa mpango uliofichwa kwa ajili ya maisha yako. Acha nipande niseme, hakuna mtu aliumbwanga kibahati nasibu. Kila mtu aliumbwa kwa ajili ya lengo maalum. Unajuanga hivyo?
Mungu hajaumba mtu ukuje shindikiza wengine. Hata kama unajipata kwa situation ambayo iko mbaya,
ni muda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Amen. Yusufu alikuwa mgeni lakini ametumika ikulu Misri. Wakina Danieli walikuwa wageni wametumika Babiloni.
Hata wewe ukijielewa lengo lako la maisha yako, unaweza inuka Kenya hii. Mimi najua watu wengi ambao ni ndugu zetu wako Nairobi, wako Kenya hii. Mungu amewainua mahali hapa kwa sababu wameelewa wao ni wanani.
Bwana Yesu asifiwe. Hata unataka kwenda Ulaya, kama hujaelewa ni nani, utakuwa tu vile vile. Na kwambia kwenda Ulaya ndio kutajirika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naongeanga na watumishi wamoja hivi, afu nawaambia, je, lengo ambalo Mungu amekuleta hapa ni kwenda Ulaya? Wananiambia acha mambo yako. Usituletee vyako hapa, hatutaki.
Ama ujusha kawia hapa, nasema hapana, nakuuliza tu swali. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka hata kama utaenda katika abundance yako, uende na uelewe wewe ni nani. Na ukielewa ya kwamba wewe ni nani, utatumia huyo uwezo ambao Mungu amekupatia na utabaki jinsi ulivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wengi wetu hatuelewi kama sisi ni wanani, ndio maana vita vya kiroho vinatushinda. Kama hujaelewa wewe ni nani, utajua jinsi gani utapigana.
Ikiwa kwamba Mungu akinionyesha mimi kwa 20 years nitakuwa governor wa Turkana, unafikiri vita atanipiga vizuri?
Kama mtu akinikujia kunipiga vita, nasema tu kimoja, haleluya, I'm the governor.
Na toka wewe.
Yaani kuna vita ingine unapigana ukijielewa, kwa maana unajua wewe ni nani.
Tutakuwa na maombi hapa 14 days. Unaona kama mtu akiomba tu anajiamini, anajiamini.
Lakini kuna wengine wanaomba wajielewe, ukisikia maombi yao haielewi. Mungu nipatie gari, Mungu nipatie sijui lori, nini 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 nini. Au jielewe ya kwamba wewe ni nani.
Unataka Mungu akupatie mume, lakini unaanza makategori, kategori 1, kategori 2. We, hiyo ni yako.
Ukianza na makategori, hiyo ni vita uko napigwa saa moja.
Hallelujah. Acha tu niseme. Unajua si kwa ubaya ni mzuri. Unajua tu, Afrika tunakuwa na aspect ya kwamba ni kweli. Pesa zinatoka Ulaya kuja Afrika ni mabilioni, inaitwa remittances, ni mabilioni, pesa nyingi. Na sisi tunataka twende huko ajira, huko nini, ni vizuri. Na hata mimi naweza penda sister yangu apate moto Ulaya. Hata juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja nikamwambia, wewe haujaoa? Si uniambie nikutafutie msichana, kwa wasichana wengi. Ndio mzee wangu bado. Nikamwambia sawa. Hata mimi ni hivyo tu.
Lakini asa
Bwana Yesu asifiwe.
Usidharau vijana wako hapa kisa wale watu wa nje. Kwa maana hao vijana sasa hivi unawaona wakitumia sijui AI, Snapchat, na wao walikuwa hapa. Kuna wengine ungewaona hapa, aha, sijui hata kama ungeongea na wao.
Hallelujah.
Sasa Mungu akikupatia mtu wako, Mungu ana mpango gani anatarajia na maisha yako?
Vijana mnasikia? Rene, mbona unafanya hivi? Unanikwepa? Bwana Yesu asifiwe.
Tuachane na mambo ya kutafuta mtu wa Ulaya na ushakuwa na umri unaenda kwa sababu ya faida.
Nina mkubwa wangu anaitwa Itembi ya Bwana, yuko South Africa, Durban. Akaniambia hivi. Nafurahi sana kwa sababu familia kwa sasa ishajua mimi ni mkombozi, wanaweza tafuta masomo na mimi najiringa kwanza. Akaniambia kapte hapa nakushaka video hapo. Akaniambia hivi, mdogo yangu, nilikuwa nishapata mwanamke Australia. Anakuja kwa Zulu Natal, Durban, tuende. Lakini kashangaa kuingia mwaka huu mambo mwanamke akaenda chukua loan kakata. Nikamwambia unajua nini? Kuna madhabahu ya kifamilia iko na kureklame. Haezi itika ukue mahali pazuri pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana unaonanga unapanga vitu vizuri, unashangaa hivi vitu vinashindwa kuhappen.
Na unaweza kuwa unaokoka ndugu zangu. Paulo anasema ya kwamba alikuwa anatarajia kwenda mahali fulani, shetani akaziwia, akachelewesha.
Unaweza kuwa mchungaji, lakini shetani anachelewesha mambo yako ikiwa ya kwamba yatambua vita vyako.
Hallelujah. Hallelujah. Lazima ujitambue wewe ni nani. Utaona vita itakuwa rahisi. Kuna mambo mengine utafunga mavenjo, kuna mambo mengine utatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Usizoee maombi ya mafungo, maombi ya mafungo na nguvu. Kuna wengine tukisema unaona hii mimi naiweza. Unasema in the mighty name of Jesus, nachukua possession na mambo yanafanyika. Kwenda kufanya interview ya kazi na unaomba ufanye aje? Ati 3 jours.
Mwaka huu nenda fanya interview ya kazi, nikamwambia tu Mungu, wewe ndio unajua, acha niende kwa interview. Sina haja kusoma, sina haja kunini. Kwenda kwa interview maswali zingine fun. Boniface, do you know how to ride a bike, a motorbike? Do you know how to ride a car? Maswali gani? Nikasema yes. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe Mungu amerahisisha hiyo interview.
Nikajokea zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona wasomi wengine wako nje, wako na Google, AI, nini nini nini. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mambo mengine ukijielewa, unajua jinsi gani
Na ndio maana watu wako level tofauti. Amen. Naambia Mungu nikisa kwa level yenye sitaki ni kuomba tu kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ulionanga Yesu anaombea ombea na kwa nguvu nguvu. Yesu alikuwa anasema hiyo ndio level kanisa tunataka tupande. Amen. Biblia inasema mapepo ilikuwa ikimkaribia Yesu, mapepo pekee inaogopa. Haleluya.
Nataka siku moja tutoka hii kanisa, pepo ingie kisikia waimbaji wanaimba inasema mimi natoka. Hiyo ni level ambayo tunatakiwa kama kanisa tupande hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukitembea kwa barabara, kama umekutana na mtu mbaya, ameona fire inside of you,
anasema sitapita barabara, anaepa. Kama ni mtu amekuja kuibia pesa hardware yako, atoroke, afike tu mbele. Anasema hapana tena, sitauza tena. Kwa ulimwengu wa roho watu wanakuwa wabaya. Anatoroka, anaona fire. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana mambo mengine, kazi zetu, biashara zetu, tukue tunazipatia Mungu, tunaonesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuelewa mpango uliofichwa kwa ajili ya maisha yako. Mungu hajakuumba ili kwamba ati ukuje Kakuma. Kakuma ilikuwa ni muda ambao Bwana amewacha uwe hapa.
Acha nikwambie, mimi masuala ya ukimbizi nimechoka naye. Juzi nilikuwa naongea na wachungaji wengine wanatoka Kumatua wanakuja kuniona. Wananikuta niko nasoma zangu. Wananiuliza sasa, nataka kufanya kama mimi nifanye 20 years hapa. Achana na kelele. Achana na ndugu yangu, siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sasa siku moja nikaomba Mungu,
nikataka nijue, kwa sababu mimi sitaki nifanye vitu peke yangu. Nikataka nijue, nilikuwa nataka niende Nairobi. Wakaniambia nisiende. Sasa nikajiuliza sasa itakuwaje? Na hapa sipendi tena. Unajua kuna basi unaishingu mpaka unapachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi huwa nimechoka hapa hapa. Na naamini ya kwamba naweza enda Nairobi kama destiny yangu ni huko, ndafika.
Hata nikwambia mke wangu, akamwambia sasa wewe kama java nitafuta na pia sign. Acha mimi zangu niishi Nairobi nitafute maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.
Kuna watu wengine unaweza kusikia mpaka kumbe Mungu anaachilia blessing Nairobi.
Lakini tutafute kujua Mungu anasema nini. Tutajuaje mpango uliofichwa? Kuna wenye watu Mungu anaoshesha ndoto na hiyo ndoto inakuwa vita ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaona maono. Kuna watu wanafunuliwa. Kuna watu wengine mpango wa maisha yako ni talanta uko nayo. Afrika ndio tunaharibu matalanta. Talanta, wazazi tafadhali msapoti talanta ya watoto wenu. Siku hizi sio kusoma ndio mtoto ame nani maisha. Haleluya. Kusoma ya shule sijui high school nini nini. Hata hii mambo kazi ya mkono ndio si kusoma. Tengenezea mtoto atengeneze brand anaweza kujibeba. Nimeona hapa juzi wako unapatia ma artist 1 million, 5 million. Apate 5 million atengeneze business plan yake atengeneze. Si maisha inaenda.
Afrika tu tunasumbua watoto. Mtoto hesabu haiendi. Mara physics, mara chemistry,
sijui nini, H O H sijui ni 2O. Mtoto akili yake haikamati. Jamani.
Onesha mtoto njia na bora tu asome.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kila mtoto ambaye mzazi angalia, kila mtoto ambaye anasoma na anarudi nyumbani hawezi fungua kitabu, mtoto hapendi shule.
Yaani unagongana na yeye.
Nakumbuka mimi nilikuwa nasoma, unajua mimi nimesomeshwanga na watu. Una kampuni inaitwa Caritas. Ilinisomeshanga grade 3 mpaka form 2 secondary. Hallelujah. Si kwamba familia alikuwa na pesa, ni vile tu padri amependana mimi akasema nasoma tutaitia mtoto kwa program.
Nilikuwa nasoma, hakuna mtu ananiambia nisome, mimi mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa najua vitu ambavyo niko ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtoto kwa shule challenge. Miaka 3 uko nasoma hujui Kiingereza, wewe hauna kia shule. Utasumbuana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto ametokanga Kongo, one year ameongea Kizungu mpaka anasema we, mpaka shule akasema kumbe Kongoleza anakuwa na akili. Unaona mtoto anatendaka shule. Bage kubwa tu unaenda shule na mabombasa, hakuna kitu unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Mujifunze. Kitu cha kwanza kutaka kujua ni Kizungu. Utaenda high school utafanya nini? Utaenda university utafanya nini?
Unaiva grade, unapata grade poa, interview sasa tabani, hakuna mtu anajua. Bwana swali tabani. Sinakumbuka kijana wangu, ndio kijana wangu Mike. Alikuwa anasoma shule moja town, niko grade 6, tukaenda naye. Nikasikia teacher na mkali muuliza kale kama jibu sasa. Hakuna kitu. Alikuwa angalia hapo kama dogo. Hata kurudisha grade 5 dogo ya. Dogo hata grade 6 tu niende grade 6 tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kama ni lengo yako utakiweza, utakifaulu.
Wilonja ni vizuri. Ulitoka last week mtoto wako atakuwa international prophet. Nikamwambia ni sawa, tuambie kazi ya dunia hii ni gani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kama ni Mungu ndio amekuita kwa hii kazi,
utajua hizo utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu wakati hajakuwa karibu na madhabahu alikuwa anasema akafikiria kama kuna kwanga pesa. Sasa nilikuwa akasema wazee wangu mnateseka, kumbe ni pesa hivi. Unaona kanisa hata ndururu ya kukuja half milioni, kila pesa inaingia inaenda tu. Na pesa nafikiri mchungaji alishasema, na pesa inatoka ya chakula nayo pia. Kama ukuitwa wewe utafanya nini? Kanisa zingine mchungaji anakuanga, kuna kanisa wanatimua wachungaji 500,000 kwa 200,000 kwa ameepa naye. Mpaka kanisa la shimama. Kuna kanisa moja pale Wakristo wanasimama wote Sunday. Nje wanasema wanasubiri mchungaji, leta pesa yetu. Na unafungia mchungaji mlango. Jipige kwanza makofi kwanza, jipige kwanza makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuitwa,
hey, utapigana na vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Utajisomea Methali 16:4 nasema Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake.
Afu naendelea nasema na wabaya hata wakati wa ubaya wao. Kumbe hata na wabaya Mungu aliwaumbaka ili wawe pale. Wakati ya ubaya ikikuja wafanye ubaya wao.
Acha nikwambie, Mungu alikuumba na lengo fulani. Tambua lengo ambalo Mungu alikuumba nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Wako unaona tu maisha yako kisi ni kawaida.
Mimi popote ambapo naishingi na kuanga najua kama ndaishi hapa. Na siyajua. Nilijuanga ndakuja Kenya na sijui ndakuja Kenya mjia gani. Haleluya. Haleluya.
Ukijua itakusaidia. Biblia inasema wakati Mungu aliumba mwanadamu akamtengenezea kitu inaitwa bustani. Akamweka yule mwanadamu kwa bustani. Akamtengenezea abundance na plenty, yani akampatia vyote. Kuna lengo Mungu alikuumba nayo.
Na hiyo lengo ndiyo inapigishwa vita katika ulimwengu wa roho. Lazima utambue hiyo lengo ili kwamba upigane vita vizuri.
Yawezekana lengo la watoto wako inakuanga kusoma, na wakisoma watabadilisha. Hata kuko mafamilia, mimi na kuna familia moja ni majirani wetu Kongo, wameenda ngambo, hiyo neighborhood yote wameinua apartment mpaka ukienda ukiangalia nasema we hapa unapigwa moja bila. Hata kuna familia nyingine huko Ulaya wako na enjoy. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Lazima utambue vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Pesa uko nayo mkononi, lakini pesa hawezi kusave, hawezi kuinvest. Kuna hiyo roho ya kupokonywa pesa inakupiganga, unakuja kujirecognize wakati pesa hauna.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia wai Kenya hii. Umeoa mke wako umekuwa salama. Naonanga kwa social media wadada wengi wa Kenya wanasema sisi tena tutavumilia maskini kwa sababu maskini wabaya sana. Mnafika kiwango fulani unaona kama yule mke akufai. Sinafikanga hivyo. Wakati ulimuoa kumuona kama ajue hesabu, hakumuona kama ajue kizungu. Wageni wakija unakuwa unamficha kwa nyumba usipate aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Jua vita gani utapigana. Kuna wengine vita ni katika ndoa yako. Jua jinsi gani utapiganisha vita ili kwamba uendelee mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tutajisomea nyumbani Marko 8:33. Andika, tutajisomea nyumbani. Biblia yangu inasema
Yesu, lengo la Yesu kuja duniani, amekuja tu afariki kwa ajili ya kanisa, akufe kwa ajili ya kanisa, na siku ya tatu afufuke. Jambo ambalo linanipatia mshangao, Petro alikuwa anajua haya yote, lakini Petro akaanza mkemea Kristo, akaanza kumwambia hiyo haistahili. Yaani Petro anakuja kuvunja mpango wa Kristo. Na mpenda Yesu akaona Petro akamwambia toka shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ilikuwa ni vita ya kiroho. Petro hakujua maneno ambayo anatumia, lakini shetani akatumika ndani ya Petro.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati shetani anatumika ndani ya maisha ya watu ili ukalete shida kwa wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wahubiri wengine wanasema ukiona mwenzako shida una tu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama kunaweza kuwa mwanadamu hakuna roho mbaya mpaka kutilia mwenzake sumu kama sio roho ya shetani. Mwanadamu ni kiumbe kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mapepo huwa inakuanga na ingia ndani ya watu afu inaanza kutumikisha.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mkuwe makini na watu ambao mko karibu.
Kuna watu kunao karibu wanakupiga vita ya kiroho. Unapata tabu uambatane na mtu, magonjwa ingine inakuwa hujui kama yametoka wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu wanaanza ficha ficha maprocess yao kambini. Huenda kuna mtu alionanga bamemtendeanga vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Kristo akaona ndani ya Petro ni shetani ndio iko. Shetani anataka kuziwia lengo ya Kristo katika dunia hii.
Akamwambia toka. Ukielewa wewe ni nani, utatambua Bwana anapiga vita na utampiga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kama uko na lengo, Mungu amekuoneshanga ya kwamba kuna watu wameonanga ya kwamba wako wanatumika katika kampuni. Sasa hiyo lengo itafika aje ya kwamba usomi?
Acha nikwambie sasa, niwaambie kitu. Kuna watu wanadanganyanga wengine. Sema ukweli. Sema ukweli. Mungu anatumika na system ya dunia.
Akitaka ukuwe juu, atafanya upande ufikie kwa hiyo juu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana unaona wahubiri wa Kenya wako na nguvu, kwa sababu wahubiri wa Kenya wengi wako na masters, wengi wako na degree. Huyu mtu akihubiri anahubiri na uhakika na roho jinsi Mungu anamfunulia.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu hajapenda wahubiri wao waeletre, hapana.
Ushasoma historia ya Paulo. Paulo alihangaishana Warumi, ukifuata ni msomi. Na ndio ameelewa Mungu kwa degree kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa umesoma na Bwana anakuita, you will know how to criticize. Utajua jinsi gani unaweza. Kuna mambo mengine naomba kuuliza maswali.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema taifa yangu huangamia kwa kukosa maarifa.
Na watu ambao wanaangamiza hii taifa ni madhabahu, ni watumishi ambao hawajielewi ni nani, wanadanganya watu. Na watu kwa sababu ya kukosa neno la Mungu
wanaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ukielewa lengo yako, tunatamaliza. Ukielewa lengo yako inakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Unaishi maisha ya kila siku. Ukielewa lengo utajua jinsi gani utaishi.
Kumbuka unaishi, umezaliwa, unaenda. Ikiwa ya kwamba wewe unapenda kuwa lawyer, soma kuwa lawyer. Kwa kocha utatabiri resenterebasaka. Yesu ana
wewe watakutoa mbio hata kama wanataka Biblia pale.
Kanisani tunahitaji tuwe na watu wa sampuli,
tuwe na businessmen, tuwe na lawyer, tuwe na wasomi.
Hapo ndipo vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusiwe tuna watu wa low class, watu ambao wanaona kila kitu ni mpaka kuomba. Nimekuambia kuna kitu, mambo mengine yanahitaji kuomba, kuna mambo mengine yanahitaji wewe mwenyewe kujielewa na ufanye mambo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuache ujinga kanisa. Hauna chakula kwa sababu pasa niombee nipate chakula. Acha bia pasa, piga simu kwa shirika nipatie chakula kwa. Uombe nini? Supate hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kiwango utafika, utaelewa mambo jinsi huenda.
Nakwambia kuna kiwango inafika hata utahitaji mtu akuombee tena. Mtu atakuwa anakuombea wakati unaona mambo yanakuwa ngumu. Ati mafua tukuombee. Kuna mambo mengine mko ananisamee jamani. Mafua tunakuombea.
Kuna mambo yakikuwa magumu unasema hapa I cannot,
siwezi peke yangu. Unahitaji msaada. Leo siku naomba kwenda Ulaya. Wende Ulaya na mavita ya kiroho tuone watakuombea. Kwenda Germany. Tuone watakuwa wanakuombea huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukielewa lengo itakusaidia kuishi katika maisha kila siku.
Siku moja hii habari unapata katika kitabu cha John 2:4.
Bible nasema ya kwamba Yesu akaalikwa kwenye harusi na mama yake na wanafunzi wake.
Napendanga sana hapa. Mama yake pia polepole akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia mwanamke, nini mbaya, wakati yangu haijafika. Bwana Yesu asifiwe.
Ukielewa lengo yako, kuna mambo hautafanya kwa sababu wakati haujafika.
Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa ya kwamba uko dada, Mungu aisha kuonesha kijana, hata kama uko kwa jangwa ukimjimeleza unaona si yeye, hautababaika. Acha watu waoleke na 25 years, hata 30 years Mungu analetanga Bwana. Ikiwa ya kwamba ni Bwana ambaye atakufikisha katika destiny yako, subiri ili kwamba uingie hapo.
Acha nikwambie, kama kuna konga kitu ngumu ukisimama katika Yesu ni mambo ya kuoa na kuoleka. Mimi nimeona wachungaji wengi wanafariki juu ya stress ya wabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi ni new generation in the ministry. Nataka tuko na kazi ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa sababu gani? Watumishi wakati mwingine hatujuangi lengo na hatujui Mungu anataka tubeba wapi.
Unaona macho, watu wanaonanga macho, Mungu haonangi nje, Mungu anaonanga ndani. Dada anaweza kuwa mzuri, iko na sura moja hivi, lakini sasa kuwa na wewe urembo unaweza onekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kujua sasa wewe uko na huduma, unaenda patana na kuna wanawake wanakuwa na spirit ya kudomina. Inaitwa dominance. Utaona moto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakutana mtu alikuwa na power. Amepatana kabibi kamoja hivi, jamaa anasema Mungu wangu nitafanya hivi.
Na kitu kingine ni aibu, nasikia aibu asi
oh we kama uko mkali uko mkali. Maisha Biblia inasema kidhibiti nyumba yako utadhibiti kanisa. Oh, kanisa isione hiyo imefanya watu wengi wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kosa, tunakutia nafasi yako,
tunakutombokea usimame vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama na wachungaji wengi, vita yao ya kiroho ni wake zao. Mke wa mchungaji uko natoka nje, unafikiri vita ni aje? Bwana wako anajua, analia kwa nyumba, kisha anatoka sema pokea, aenda katia hapa, pokea.
pokea, Bwana Yesu asifiwe. Naambia vijana wangu, msiangalie nje, muangalie ndani.
Masomo mkali. Mungu akusaidie, mkali wako unaanza shuka wewe.
Amen. Amen. Kuna wengine vita.
Unafikiri nilianzanga nitafutaka, acha nipatie mfano kwa vijana, nitafutaka kuoa na miaka 24. We, kama kulikuwa vita nyingine ilikuwa ni mbaya ni. Kuna watu wanajua historia tu hapo, vita mbaya kabisa. Ukienda mahali wanakuambia sasa utaoleka na mtu ambaye anategemea sadaka kwa kanisa, na mtu amekudharau hajawezi kudharau jamii. Unaangalia tu nakuanga na hasira, roho ya Mungu anashusha hasira, anasema Mungu huyu naye. Dada mwingine akaniambia mimi ningekupiga, naambia wewe, Kongo ulikuwa unajua mimi ni nani? Atanidharau. Utanipiga nini jamii? Nilikufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Vijana Mungu awasaidie. Kuna madharau zingine hakuanga hapo. Lakini pia ni njia ambayo shetani anaweza tumia kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa kijana ambao umeokoka, msichana anaweza fika kwako, hapo sasa ndio shida. Tuache hiyo. Ema, umesikia? Ah, wewe una mtu ndio. Mungu akubariki.
Haleluya. Kuna kuanga vita ambayo shetani anafanyanga kurudisha huduma ya watu nyuma. Na ndio maana inakuanga vizuri kutangaza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa ya kwamba utaelewa vita vyako vya kiroho, itakusaidia kuishi vizuri katika maisha yako.
Hususan ukijua kwamba anakupiganisha vita itakuwa rahisi. Utakuwa tunakufanya hivi. Huyu mtu anatetemeka kiasi. Tuelewe sisi ni wanani, tutaishi vizuri na level nyingine utapanda. Haleluya.
Mungu akikuonyesha kwamba wewe pesa inakuanga mikononi yako, unaona ya kwamba wewe ni businessman, fanya kama jinsi unaweza na usiogope, kwa maana kuna uwezo wa Mungu ambao utakuwezesha katika hiyo vita, hautakuwa peke yako.
Jambo lingine la mwisho tunamaliza. Baki mwaminifu kwa Mungu. Wengi wetu hatuelewi kwa sababu hatukuwa waaminifu kwa Mungu.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu, unabaki na haki, unajituma.
Unabaki na haki, unajituma na kutokuwa na tamaa. Ndio kuwa mwaminifu. Tunaelewa?
Paulo akaambia kanisa la Korinto, ninatuma kijana wangu Timotheo ambaye ni mwaminifu kwangu, sorry, kwa Bwana, na atawafunza yote ambayo umesikia kwangu. Kuwa mwaminifu, kutembea na haki. Unajua unatembea na kitu kizuri, lakini hautatoka ndani ya mapenzi ya Mungu. Wengi wetu tunaumia kwa sababu tunakosa mapenzi ya Mungu. Kuna watu Mungu ameambia watamiliki makampuni.
Kuna kijana mmoja nikasikia anamiliki kampuni lakini anatesa wasichana. Unajua tulikuwa na pesa, wasichana wote ni wako dunia nzima. Pesa ndio sahihi. Dada mwingine akamuuliza, utajuaje kama wewe mwanaume ni kwa maisha yako? Ati mwanaume ananipatianga pesa, ndio huyo. My God. Amen.
Baki mwaminifu kwa Mungu. Unakuanga na passion ambayo unapendaka kufanya kitu, hiyo ndio lengo la Mungu anatarajia. Lakini vita vinainuka, wewe baki mwaminifu kwa Mungu. Mungu atakushindania na hiyo kitu itatoka katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii kanisa tukibaki waaminifu mbele za Mungu, Mungu atatunyakua na tutia juu hivi, tunakuwa juu ya Turkana County. Hii kanisa inaanza sikika. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Na ndio maana mtu akikuwa na maono anakuanga na nena mambo mazuri, kwa sababu anajua jinsi alivyo.
Mimi Mungu aishaka nionyesha mahali nitakuwa. Sijui ni nchi gani, lakini nishakuwa na tu lifestyle ambayo naishi. Na ndio maana kunielewa wakati mwingine hauwezi nielewa nipate pesa niko the same. Hautanielewa kwa sababu najua I know where I'm going. Na mimi natulia. Na watu wanauliza, is it your right time? Ni sawa. Hata Mungu akisema leo niende South Africa, ndio kwenye mimi ndafanya ndaenda. Natoka hapa niende South Africa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kusikia sauti ya Mungu.
Kuna watu wengine ambao maisha yako Mungu tayari amekuonesha na jinsi unaishi, lakini unapiganishwa vita kwa sababu hujajijua wewe ni nani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu akakupatia maisha, Mungu anataka hiyo kizazi chako kisikuwe katika umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki. Na maliza pointi ya kwanza. Tukipataka muda tutaendelesha pointi ya pili, nasema kubaki na neema ya Mungu, na pointi ya tatu nasema silaha ya Kristo. Kumbuka tunajifunza kuhusu vita vya kiroho, na ndio inakuonyesha kwamba lazima utambue sababu ama kusudi iliyofichwa katika maisha yako, ili kwamba ujue jinsi utapigana. Kama hujui ni nani, hautapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Hautapigana vita. Kwa Christianity sisi hatukuangi naamini bad luck, ati bahati mbaya. Wewe tu ndio bahati mbaya, kuna vita na piganisho. Wewe tu ndio bahati mbaya jameni. Haleluya. Kuna wenzako wanapataka pesa kama na wewe, wameendelea zaidi. Kuna watu wanajua skills kama na wewe, wameendelea zaidi. Mbona wewe tu? Kuna vita inapiganishwa juu ya maisha yako. Huwa nasemanga tena, kuna watu wanalewa zaidi ya kawaida, si wao, ni madhabahu. Mtu analewa mpaka wanambeba kwa wheelbarrow. Anaona tu maisha ni mzuri, sio yeye. Ulimwengu wa roho kuna vita. Kuna mtu mwingine umekuja hapo, ulikuwa mtu mzuri, lakini sasa unashika pesa unakuwa star, hautaki kuzeeka, unakuwa star. Hata lifestyle inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata tusome verse ya mwisho ambayo inatuingiza katika maombi. Joshua, tusomee Luka 16:10. I think ni hiyo. Soma kwa tusikie hiyo. Asio hiyo. Cha niangalie verse. Luka 10:19 ya. Nasemaje?
10:19.
Aha. Inasemaje?
Luka 10:19 tunasoma katika jina la Yesu. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Yes. Amen.
Amen.
Biblia inasema Mungu ametupatia uweza wa kukanyaga zile nguvu za ibilisi na kuna nguvu ambazo zitatudhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka mtu mmoja shimame, angalia maisha yako jinsi inaenda, uanze angalia kwa hatua ingine. Vita ipi unapiganishwa katika ulimwengu wa roho? Nataka uje na uwezo wa Mungu uanze pigana hiyo vita. Bible nasema Bwana ametupatia uweza Na uweza ni kupiganisha nguvu za ubilisi, ni kupiganisha nguvu za ulimwengu wa giza. Napata tena nakuambia, maisha ambayo unaishi mabaya sio maisha wewe unastahili kuishi. Hapo ulipo sio ambapo unastahili kuwa, bali kuna maisha mazuri ambayo Bwana anatarajia uishi katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Ikiwa ya kwamba unaona hii maombi umeelewa kiwango fulani, nataka ufungue kinywa chako na uombe, upande katika ulimwengu wa roho. Nataka mtu mmoja upeleke uweza wa Bwana, uanze pomoa kila chote kile. Biblia inasema ya kwamba silaha ya Bwana ina uwezo wa kuhamisha ngome ya shetani. Simama na kaambie Bwana, mimi nakataa. Yawezekana umeanza mradi lakini mradi haumalizangi, kwa sababu kuna vita ya kiroho ambayo inafanya kila kontrakta unapata au kontrakta wanakukoma. Simama katika ulimwengu wa roho na ukaseme ya kwamba nachukua uweza wa Bwana, ninaanza pigana. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Anza pigana, anza pigana, anza pigana. Panda katika ulimwengu wa roho, panda katika ulimwengu wa roho. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we dismantle every evil plan. We dismantle anything that the devil is now preparing in the spiritual realm. In the mighty name of Jesus, we disconnect bad luck. We disconnect divorce. We disconnect everybody think toward our life. In the mighty name of Jesus, we disconnect, God, diseases in our way. In the mighty name of Jesus, we destroy, we crush by the powerful name of Jesus. Oh, Santa Raba Sende Rebo Saka. Oh, Sende Reba Santa Raba Sika. Rebo Santa Raba Sende Rebo Saka. I am crushing, I am crushing any level. I am crushing any negativity. I am crushing any bondages in the mighty name of Jesus.